Saa hii kutoka kwenye mitandao ya kijamii, story ambayo imeendelea kutrend sana, and of course sio story nzuri kwa sababu ni kitu ambacho ni kibaya sana ambacho kimemkuta producer S2kizzy usiku wa kuamkia leo. S2kizzy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua kushare na sisi tukio ambalo limemtokea, na kama nafahamu S2kizzy ni producer mmoja mkubwa sana kupitia Tanzania na ni producer ambaye tayari amefanya kazi nyingi sana na watu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. So ni mtu ambaye tayari ana wigo kubwa sana la mashabiki, na tukio hili wengi zaidi wamelitafsiri kama wivu tu ama huenda ikawa ni figisu za hapa na pale zilizokuja kupelekea S2kizzy kuja kufanyia tukio ambalo limeonekana kuwa ni baya sana na linatakiwa kukemewa na watu wengi zaidi kwa sababu limetoa madhara makubwa sana. Kupitia ukurasa wake S2kizzy wa Instagram aliamua kuposti picha nyeusi na kuambatanisha caption ambayo ndani yake ndo alielezea tukio zima ambalo lilitokea kwenye uvamizi ambao alifanyiwa kupitia studio yake ya Pluto ambayo aliweka wazi kabisa kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Nikinukuu kile ambacho S2kizzy alikiandika, alisema hivi: nimevamiwa studio na kupigwa na kufanyiwa uharibifu wa studio nzima, kuvunjiwa vifaa na vitu vya studio na hawa wanaodai wao ni security na pia ni ulinzi shirikishi. Akawatag jina lao ambao wanafahamika kama Arsha Security. Studio kulikuwa na watu ambao pia walipigwa kama wezi, wanawake walizalishwa ikiwemo kuvuliwa nguo, kupigwa, kufanya vitendo vya kinyama. Nimesikitishwa sana na nimekatishwa sana tamaa. Mimi kama kijana ambaye natafuta riski la kazi zetu kukesha, tunahangaika, lakini mwisho siku tunavunjwa sana moyo na vitu ambavyo havina ili wala lile. Akamalizia na kuwatag baadhi ya media fulani kubwa kubwa, akatag Wasafi TV, akatag Wasafi FM, Clouds FM TZ, Clouds for Clouds TV, Millard Ayo, Bongo 5, FM Tanzania, East Africa Radio, Samisago, Dizim Global, Karima Story, Times FM TZ pamoja na Jicho la Uswazi. So hili ndio kitu ambacho S2kizzy alikiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kudai kwamba walivamiwa, na katika kuvamiwa huko wamefanyiwa vitu vibaya sana, na hata ukiwa umepita kwenye mitandao ya kijamii utakuwa unakutana na baadhi ya video ambazo zinaonyesha baadhi ya watu ambao wamepigwa, wengine unaambiwa wamefanyiwa vitendo ambavyo ni vya kinyama zaidi, yani wengine wakaambiwa kuingiliana na vitu kama hivi, na wengine kupigwa haswa. Na kwa jinsi ambavyo S2kizzy ameelezea ni kwamba kuna vitu vingi sana kutoka kwa studio vimeibiwa na vitu vingi vile vimeharibiwa. Tunafahamu kwenye studio S2kizzy kumekuwa kifanywa kazi kubwa sana za wasanii wengine nje kabisa ya Tanzania. Kama unafahamu, wiki iliyopita tu kuna baadhi ya wanamuziki ambao walitoka Nigeria waliingia studio kwa S2kizzy na kufanya kazi nyingi sana. So hii ni studio ambayo ina kazi nyingi sana za watu, ina vitu vingi sana vya watu, and of course ni kama imeharibiwa kabisa kila kitu na kumfanya kama S2kizzy kuanza moja kabisa kwenye shughuli zima ya studio yake hiyo ya kimuziki ambayo inafahamika kama Pluto chini ya S2kizzy. Na kwa mujibu wa story nzima ni kwamba S2kizzy kwa usiku ule, kwa sababu kazi zake nyingi ni za usiku, kuna wanamuziki wanaingia usiku kurekodi na vitu kama hivyo. Usiku ule ilikuwa kwenda kwenye kushoot video, na ndio maana kulikuwa kuna baadhi ya wasichana, kulikuwa na watu ambao wengine walikuwa hawafanyi muziki, lakini of course walikuwa hapo kwa support kwenye swala zima la kwenda kutengeneza video. So ni jambo ambalo liliwakuta watu wengi sana ambao wao vile walikuwepo katika muda ambao S2kizzy alikuwepo kule kwa studio. Maswali yamekuwa ni mengi sana, kwa nini watu hao wameamua kufanya kitu kama hicho na wanajiita kama Ashara Security? Ni watu ambao ni walinzi ambao of course lengo lao kubwa basi ni kulinda Watanzania, ama lengo lao kubwa ni kuwa kama shirika ambalo linakuwa likiendelea kuwalinda zaidi watu. So ukiangalia ni issue ambayo haijakaa sawa zaidi, ama ni issue ambayo haijakaa kueleweka. Hawa ni watu ambao wanafanya kazi kwenye kampuni ya ulinzi na kazi yao ni kulinda, lakini inakuwaje tena inakuwa ni masuala yale yale, watu wa ulinzi wanakuwa wanakuja kuto kuwalinda watu na kuwao kuonekana kwa watu ambao wanakuwa wakiwapiga watu na kuwaonea watu ambao lengo lao tu ilikuwa ni kuingiza kipato kwa siku kutokana tu na kazi zao hizo za kupitia mziki, kama vile ambavyo S2kizzy anafanya kupitia radio ya kupitia Pluto yake ambaye amekuwa akirekodi kazi mbalimbali za wasanii na kufanya kazi nyingi zaidi za wasanii ndani na nje ya Tanzania. Of course ametag media kubwa kubwa hapa. Ukiangalia kama kutag Wasafi FM, Wasafi TV, Clouds FM na zingine zaidi. Hiyo yote ni kuwa ni kama jambo ambalo anatamani zaidi basi hizi media kubwa kuweza kulishikilia hili jambo ili kuweza kufika sehemu ambayo ni husika zaidi. Tunaimani serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inakuwa ikijali sana watu wake, na inawezekana tu ikawa ni watu tu ambao wameamua kuichafua serikali kwa sababu hawa ni kampuni ya ulinzi, lakini inawezekana tu wamefanya vitendo kama hivi ili kuichafua serikali, lakini kwa sababu tunaamini kwenye serikali ya awamu ya tano ina nguvu kubwa.
Zaidi. Basi watu wengi sana wamekuwa wakiliombea hili swala kwamba serikali ichukulie hatua, kwa sababu tayari kampuni ambayo inafahamika ni watu ambao wanafahamika, na ukizingatia ni watu ambao waliwaona kwa sababu walikuja wakiwa wapo wazi, yani sura zao hawajajificha. So ni watu ambao walionekana hata kwenye kufanya hicho kitendo tayari watakuwa wanafahamika. Comment zimekuwa ni nyingi sana kutoka kwa wasanii mbalimbali ambao walisha kufanya kazi na S2kizzy, wengine ambao bado hawajawahi kufanya kazi na S2kizzy, lakini watu ambao wameguswa na hili tukio ambalo limetokea kutokana, tunafahamu S2kizzy ni mtu wa watu, S2kizzy ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana na wasanii mbalimbali. Kuna comment Bell na namba yake ka comment so sorry my brother. Kuna comment Young Dar es Salaam yeye ka comment kama kwa kushangaa, kwa sababu ni tukio ambalo mtu lazima ushangae. Yani mtu ambaye anajitahidi kufocus kwenye mziki, anajitahidi kuto kuvuta bangi, kuto kufanya matukio ajabu ili aingize pesa kiusahihi zaidi, alafu kama anakuwa kirudisho nyuma, ni kitu ambacho kila mmoja anaweza kadoze kidogo kuliangalia kwamba ni kitu ambacho hakijakaa poa. Lakini vile Orbit Makaveri akacomment da mzee pole sana, hili ni sawa, si sawa kabisa. Country Boy ama naweza kabisa Country Wizzy Chizie akacomment S2kizzy da, yani ni mtu ambaye alishtuka. Fahamu tu Country Boy ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi na S2kizzy, kuna ngoma inakwenda kama Dogoli, walisha kufanya wote kazi, na ni watu ambao mara nyingi sana wamekuwa kimingo kwenye kusapotiana kwa namna moja ama nyingine. So unaweza kaelewa ile issue ya kifriendly tu ni kwamba jinsi ya kitu ambacho kimemtokea rafiki yako, mshikaji wako, kuna namna ambavyo inakuwa kiumiza zaidi. Testy Chocolate alikuja kwa comment na kusema kwamba I can feel your pain, poleni sana S2kizzy, watu wa hivyo serikali inabidi itusaidie sana, maana ni upumbavu kuumizana na kurudishana nyuma, pole sana my bro. Hiyo ni comment ya Testy Chocolate. Kwa vile comment ya Mario TZ ambaye yeye vile amefanya kazi nyingi sana na producer huyu S2kizzy alikuja aka comment da pole sana ndugu zangu. Akaja tena official Harrison Mapenzi ambaye tunafahamu ni mwanamuziki chipukizi, alikuja akasema kwamba pole sana mzee mwenzangu, serikali itachukulia hatua kwa hili. So kila mmoja ni kama ana comment zaidi kwamba serikali ilizingatia hili swala na serikali ichukulie hatua. Dulla Makabila aka comment da, akaandika pole sana bro, akamtaga S2kizzy. Billnass vile aka comment pole sana Zombie. Ukiangalia vipi Frida Amani alicomment pole sana Isaya Quindelin ambaye ni mwanamuziki kutoka label WCB ambaye mara nyingi kwa label hii imekuwa ikishirikiana sana na S2kizzy, yeye alikuja kucomment tu du pole sana na kitu ambacho alichomalizia hivyo. Lakini vile Lava Lava kupitia kwa label WCB alicomment du pole ni sana Jose. Adam Chomvu ambaye yeye ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kwenye media mbalimbali na akacomment kisichokuua na kinakukomaza zaidi, so don't stop work, speed up kazi yako. Yani kama alikuwa kimtia moyo hivi kwamba wewe ni tukio ambalo limetokea, lakini of course kwa sababu hajafa anaweza akaendelea na speed yake nzuri tu ya kimuziki na akaendelea kufanya vizuri, kwa sababu kinachoonekana ni kama ni figisu ambazo zimeendelea kutokana na mafanikio makubwa sana ambayo S2kizzy amepata kupitia mziki wake ama kupitia kazi yake hiyo ya kufanya studio. So ni kitu ambacho watu wengine wamemtia moyo kwamba aendelee kupambana tu, of course kwa sababu ana maisha, kipaji anacho, kila kitu kitakuwa ni shwari zaidi. Lil Ommy ambaye ni mtangazaji kupitia Wasafi FM, yeye alicomment du pole sana mzee, bila shaka hatua zitachukuliwa na watawajibishwa. Mombe Mungu kama uko salama na maisha yataendelea kama kawaida, kuna mengi makubwa zaidi atakupa. Mbosso Khan kupitia label WCB alikuja aka comment da pole sana Zombie, hatua za kisheria zichukuliwe. So hizi ni pole kutoka kwa mastaa mbalimbali ama watu mashuhuri ambao wao pia wameonekana kutokupendezeshwa kabisa na hili tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo, ikionekana S2kizzy amevamiwa kwenye studio yake, lakini S2kizzy kuvamiwa kwake kumeleta madhara hata kwa watu ambao vile walikuwepo ndani ya studio hiyo ya S2kizzy. Hili ni jambo ambalo kisheria linahitaji kuchukuliwa hatua kubwa zaidi, kwa sababu ukizingatia kuharibika ama kuvamiwa kwa studio ya S2kizzy, hii vile vile ni kama imechafua brand kubwa sana ya star huyu S2kizzy, kwa sababu watu wengi sana kina Diamond Platnumz wanakuwa wakishindaga kufanya kazi kwa S2kizzy. So ukizingatia ikiwa hali kama hiyo usalama haijakapoa, huenda kuna baadhi ya wasanii wakawa kama wamekata kabisa kuja kufanya kazi pamoja na producer huyo S2kizzy. Wengine wanadai huenda ikawa ni mabeef ama ni chuki ambazo zimeendelea kichini chini kati ya S2kizzy pamoja na maproducer wenzie kutokea hapa Tanzania, kwa sababu kwa hivi sasa ndio producer ambaye anafanya vizuri sana.
Ama ndio producer ambaye amekuwa akisikika zaidi. So huenda ikawa ni ile hali tu ya wivu baina ya maproducer kutoka hapa Tanzania iliyokuja kupelekea ile swala. Hizi zote ni watu wa namna ambavyo wamekuwa wakifikiria nini ambacho ilikuja kupelekea paka watu kuja kuvamiwa ama paka kupelekea studio ya S2kizzy kuja kuvamiwa na kufanyiwa vitu ambavyo vimekuwa sio vizuri kabisa, ama ni vitu ambavyo hakustahili kufanyiwa mwanadamu yeyote, aidha ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Na kwenye video ukiangalia kwenye baadhi ya video ambazo zimeendelea ku trend, kuna dada ambao wameonekana kabisa wamepigwa sana. Yaani ukiangalia kwenye mwili wao wanaonekana wamepigwa, wakiwa wanaelezea wengine wamepigwa na mbao, wengine wanakuambia wamepigwa na chupa. Ukiangalia vile vile unaambia kuna wanaume ambao wamedhurika sana. Na studio ilivyokuwa inaharibiwa ni kwamba walikuwa wanaharibu studio alafu kutumia vile vifaa ambavyo wamekuwa kiviharibia kuwapigia hawa watu. Of course ni kitu ambacho sio kizuri kabisa. Sisi kama Planta Media tunatoa pole sana kwa S2kizzy na wote ambao wamekutwa na hili tatizo lilikuwepo ndani ya studio ya S2kizzy, na tuna imani kabisa studio hiyo ya S2kizzy ama vile vitu ambavyo vimetokea, kila kitu kitakuja kuwa shwari zaidi. Cha msingi tu ni working hard kutoka kwa S2kizzy, lakini vile team nzima endelee kumsupport zaidi na Mungu ataweza kumsaidia. What's your comment kuhusiana na hili swala? Unaweza kudondosha comment yako, lakini vile usisahau kusubscribe na kuangalia kupitia YouTube channel.